Na karibu sana mfuatiliaji wa SYV TV, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021. Karibu tukusogeze katika magazeti mbalimbali hii leo, ambapo taarifa kubwa katika magazeti mbalimbali ni juu ya ripoti ya kamati maalumu iliyoundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kufanya tathmini ya gonjwa la COVID-19 maarufu kama corona hapa nchini. Na ikusogezea magazeti hii leo, naitwa Jackson Agustino. Nianze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Taarifa kubwa katika ukurasa wa 4 ni majibu ya chanjo. Kamati ya Rais Samia yatoa mwanga vita ya corona. Makundi haya ndiyo kuanza, wataalamu waeleza kila kitu. Wajumbe 12 wa kamati ni wabobezi wa sekta ya afya. Gazeti hili linaandika taarifa hiyo. Habari picha kubwa zaidi ambayo imechukua nafasi katika gazeti la Mwananchi ni Rais Samia Suluhu Hassan akipokea ripoti ya kamati maalumu aliyounda kwa ajili ya kufanya tathmini ya ugonjwa wa korona nchini kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Saidi Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo unaweza ukatafuta gazeti hili la Mwananchi ukasoma kwa undani zaidi kilichoandikwa. Profesa Juma asimulia majaji 28 walivyopita kwenye chekeche tatu. Ukurasa wa pili gazeti hili lina taarifa hiyo. Jaji aeleza jinsi mfanyakazi alivyomuua mwenzake. Ukurasa wa 18 gazeti la Mwananchi lina taarifa hiyo. Hasara ya Vodacom ya kuhamisha gawio, ukweli wanaodaiwa kufa ndani ya hifadhi. Gazeti hili ukurasa wa 6 na taarifa hiyo. Hamduni anaungwa mkono asema IGP Sirro. Wakati kuna taarifa isemayo wamiliki wa shule binafsi walia wingi wa tozo, uhaba wa wanafunzi. Ukurasa wa 8 gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Kivumbi bungeni, wabunge wacharuka wakidai barabara ya za lami, bajeti ya ujenzi ya pungua. Ukurasa wa 8 gazeti hili la Mwananchi lina taarifa hiyo kwa undani zaidi na zaidi. Unaweza ukatafuta nakala yako ukajisomea kwa uzuri. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, taarifa kubwa ni serikali yapewa nondo 19 za kuikabili korona. Ni kutoka kamati ya rais ya shauri taarifa uwepo wa ugonjwa huo itolewe, yapendekeza mchakato wa chanjo, makundi kipaumbele ya ainishwa pia. Ukurasa wa 4 gazeti hili limeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Rais Samia ahimiza majaji kutenda haki. Ukurasa wa 4 gazeti hili lina taarifa hiyo. Taasisi mashirika ya umma yasiyofanya vizuri kikangoni. Gazeti hili lina taarifa hiyo. CCM yashinda majimbo ya Buhigwe, Muhambwe. Gazeti hili lina taarifa hiyo kwa undani zaidi, unaweza ukatafuta nakala yako ujisomee. Wakati Habari Leo Afrika Mashariki laandika majaji zingatieni viapo, asema Samia. Ukurasa wa 2 gazeti hili lina taarifa hiyo. Wakati kamati ya shauri uhuru chanjo ya korona, ukurasa wa 2 kuna taarifa hiyo. Tanzania kuuza nafaka Sudani Kusini, ukurasa wa 3 gazeti hili lina taarifa hiyo kwa undani zaidi, na hii yawezekana ikawa ni taarifa njema juu ya zile nafaka ambazo zipo ndani ya taifa letu. Serikali punguza gharama uendeshaji ATCL. Ni kwamba ili ATCL iweze kutekeleza mpango mkakati wake wa miaka mitano ulioanza mwaka 2017 2018 kuelekea 2021 22 katika utatuzi wa mtandao wa safari za ndani ya nchi, kikanda na kimataifa kwa ufanisi katika kipindi cha Julai 2020 hadi Aprili 21, serikali imeinunulia ATCL ndege mbili aina ya A220-300 na ndege moja aina ya -8 Q400. Ukurasa wa 4 kuna taarifa kiundani zaidi juu ya mpango wa serikali kwa ATCL. Wakati Mwigulu achaluka mashirika hatarini kufutwa, ukurasa 21 gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki limeandika taarifa hiyo kwa uzuri zaidi. Na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa kubwa, tathmini COVID-19, kamati ya baini chanjo korona zina ufanisi.
Yatoa mapendekezo 19 ya shauri serikali itoe taarifa ya uwepo wa ugonjwa huo. Ukurasa wa pili gazeti hili linaandika taarifa hiyo. Wakati taarifa nyingine yasema kilio cha wabunge ujenzi barabara cha tawala bungeni. Ukurasa wa 8 kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Majaji katendeni haki, asema Samia Suluhu Hassan. Wakati michezo, Yanga Simba zatoa neno kwa kuvaana Julai. Ukurasa 24 gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Mwinyi asema UDSM walinivunjia heshima, pia awataja wanafunzi wa SUA Muhimbili wamo katika ukurasa wa 3 gazeti hili likiwaeleza kwa uzuri zaidi. Majaliwa aagiza machinjio Vingunguti kuanza kutumika. Ukurasa wa 5 kuna taarifa hiyo. Haaland kubaki Dortmund msimu ujao. Gazeti hili lina taarifa hiyo kwa undani zaidi. Tafuta nakala yako uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Uhuru ukweli daima laandika mapendekezo 19 kudhibiti korona yakabidhiwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kufanyia kazi. Kamati yapendekeza wananchi wapatiwe chanjo kwa hiari. Ukurasa wa pili tu gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Na katika habari picha hapa anayeonekana ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akipokea ripoti ya kamati maalumu aliyoiunda kwa ajili ya kufanya tathmini ya ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama corona hapa nchini. Gazeti hili la Uhuru limeandika na limeweka habari picha hiyo niliyokuambia hapo. Rais Samia aagiza upelelezi wa kesi uharakishwe, ukurasa wa pili. Dkt. Samizi Kavejuru washinda ubunge Muhambwe na Buhigwe, ukurasa wa 8 gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Taasisi mashirika ya umma yasiyofanya vizuri hatarini kufutwa. Mikakati kabambe yaanikwa kuimarisha miundombinu nchini, gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Rais Dkt. Mwinyi asema SMZ kuienzi na kuidumisha falsafa mbio za Mwenge. Gazeti hili limeandika taarifa hiyo.
SYV.